Tunajua ya kwamba gharama ya maisha iko juu hapa Kenya kwa watu wengi, ndio sababu najua Wakenya wengi wanalia wakisema ya kwamba wanakuwa na mzigo wa gharama ya maisha. Lakini kitu ambacho ningependa kusema ya kwamba vile viongozi wanashughulika katika kuona ya kwamba wanasaidia watu waweze kujimudu wasije wakaumia sana, kama mambo ya ushuru, kuangalia ni mambo gani yanaweza kuwasaidia zaidi waweze kuelewa, hiyo itakuwa ni vizuri. Lakini pia Wakristo tujue ya kwamba uchumi hauko mzuri sana, lakini ni kujaribu kwa imani kuona ya kwamba tunaweza kuendelea. Kwa hivyo Wakristo muwe katika mstari wa mbele kusali na kuomba ya kwamba maisha iweze kuwa inayowezekana kwa Wakenya wote. Tunajua ya kwamba tumekuwa na mgomo wa madaktari na tunashukuru ya kwamba wameweza kukubaliana kurudi kazi, kwa sababu tunajua sekta ya afya ni muhimu sana katika nchi yetu, na tungependa county government na national government washirikiane ili tena tusirudi katika migomo, lakini watu waweze kushughulikiwa kiafya. Tumesikia watu zaidi ya 286 waliokufa kwa mafuriko. Hao ndio wale, lakini mimi kwa siku 56 sikusikia ni wagonjwa wangapi walikufa kwa sababu hawakuhudumiwa, lakini huenda walikuwa wengi. Hatungependa kupoteza, sio kwa mafuriko, sio kwa magonjwa. Lile ambalo tunaliweza kuliepuka tuliepuke, na ndio sababu tunaomba ya kwamba wale ambao wanahusika waweze kushughulikia ya mambo, tuone ya kwamba sekta ya afya na katika nchi yetu imekuwa safi. Walimu wale wa JS, Junior Secondary pia wamesema ya kwamba wanaenda mgomo, na sijui ni kina nani tena wanaenda mgomo. Mimi naona watoto wetu ndio mali kubwa kuliko watu wowote wale. Na wakati watoto wetu wanaenda masomoni, kila mmoja anastahili kuwashughulikia. Kwa hivyo hatungependa kuona mgomo mwingine ambao watoto wetu ambao ndio wale pia waanzilishi wa mtaala mpya huu wa elimu wakianza kuhangaika kwa sababu hawana walimu. Kwa hivyo TSC ingestahili kushughulikia hili jambo kwa sababu watoto tayari wamepoteza wiki 2 za masomo. Sio vizuri waendelee kupoteza wiki nyingine kwa sababu ya mgomo. Hawa watoto ni mali, hawa watoto ni muhimu. Nchi hii, dunia hii, watoto ni muhimu sana. Kwa hivyo tuwashughulikie na tuombe ya kwamba walimu wale ambao mnajitolea muone ya kwamba mnajali maslahi ya watoto sana. Mimi naamini ya kwamba na kwa Wakristo wote ya kwamba wale viongozi ambao tumewachagua, tuliwachagua, tulijitokeza, tukaenda tukijua tunachagua viongozi wetu na tukawachagua na wakapewa majukumu ya kuongoza. Mimi naamini ya kwamba yeyote ambaye amechaguliwa, huyo ni mtu ambaye anastahili heshima tangu achaguliwe mpaka siku atakapotoka ofisini. Mimi sidhani kama kwamba Wakristo wako katika zile harakati za kutoheshimu viongozi wale ambao wamewaheshimu. So naomba Wakristo wote tuwe katika mstari wa mbele kuheshimu viongozi wetu wale ambao tumewachagua. Huenda usikubaliane naye katika mawazo yako, lakini ndiye kiongozi siku ya leo. Tusije tukaanza kuwa na ile tabia ambayo imeanza kuonekana hapa Kenya na hapa Kakamega ya kwamba tunachagua viongozi na hatuwaheshimu. Sasa haitakuwa vizuri, hata ikiwa ni viongozi wengine ambao wanakosa heshima, sio vizuri. In fact, it's not right, it's not right.
We need to respect our leaders. They deserve respect because they are leaders and because they have been chosen. Sasa Wakristo, hata nyinyi mko katika zile harakati za kutusi viongozi? Hapana, hapana. Mtoto yeyote hata akiwa nyumbani au shuleni, kisikia baba yake anatusiwa, anasikia vizuri? Hapana. So tusiende katika huo mkondo. Nawaomba watu hapa Kakamega, tuna viongozi wafanye kazi, huenda wasitutosheleze katika mahitaji yetu, lakini ndio viongozi. Wakati utafika, ikiwa hatutaki, tunaweza kuwatoa, tuchague wale wengine ambao ni wazuri, lakini kwa sasa viongozi waheshimiwe. Singependa kusikia ya kwamba Wakristo wako katika hizo harakati za kutoheshimu viongozi. Viongozi wetu, nyinyi mmechaguliwa mtuongoze na mna heshima yenu kama viongozi. Na nyinyi mnaheshimiana na mnasaidiana katika heshima ya uongozi. Ndio sisi tutafuata mfano wa uongozi na heshima yenu. Kwa hivyo tuheshimiane. Let's have peace amongst our leaders, kama vile alivyosema gavana wetu, itakuwa ni vyema mshirikiane. Umoja ni nguvu. Mkishirikiana na mkiangalia ni wapi ambapo mnaweza kukua, mnaweza kwenda mbali. Na mimi nakubaliana ya kwamba viongozi wetu kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, tutafute njia za kushirikiana na kuheshimiana na kujenga maendeleo, kwa sababu haina haja baada ya miaka 5 watu wamekuwa wakirushiana maneno, maendeleo hayako, na mwisho wake unajua ni watu wanateseka, ni sisi wenyewe wale ambao tulipiga kura. Tunawaombea viongozi wetu. Sisi kama kanisa huwa tunawaombea viongozi wetu, na kwa kawaida lazima kuwe na kiongozi, na huyo kiongozi ana majukumu, na kiongozi ni mmoja. Mna maaskofu wangapi hapa Kakamega? Wangapi? Nani? Mimi hapa. Sasa ukitaka kuwa askofu sio wakati niko, lazima nitoke au nife, alafu ufanye nini? Sasa mnafuata nani? Mimi, mafundisho yangu. Sasa na viongozi tuna MC wangapi hapa hapa katika eneo hili? Ni mmoja. Sasa huyo ndiye tulimchagua, umfuate huyo, si ndio? Tuna gavana wangapi hapa Kakamega? Sasa tukimpiga mawe tumtoe nje, nani atakuwa gavana? Itamaanisha tutarudi uchaguzi. Sasa si ndio hiyo? Na gavana, utaelewa kama vile Kristo alivyosema ya kwamba kiongozi mara nyingi anapata mawe yote.
Speech ya huyo anaongea.
Mawe yote ambayo yanatupwa yanaweza kukuangukia, lakini simama imara kwa imani, ongoza watu katika mambo ya maendeleo, na sisi tunakuombea Mungu akubariki wewe na familia yako na familia kubwa ya watu wa Kakamega. Tunataka ile maendeleo. Kwa hivyo sisi tunakuombea mema, tunawaombea viongozi wetu mema. Ndio sababu tulianzisha chaplaincy kwa kaunti, kwa sababu tunataka kuwa karibu sana na viongozi wetu, tuwaombee na tuwape moyo wafanye kazi yao. Nyinyi nyote ni marafiki zangu, you are my friends. Hata Muislamu ni rafiki yangu mkubwa sana. So unaona tukikutana pahali tunafanya kazi. Hayo mambo yote ni ya kwamba tunataka viongozi wetu wafanye kazi nzuri. Na mimi nimepata kuona ya kwamba kaunti ya Kakamega ilikuwa inapiga hatua katika maendeleo, imekuwa katika mstari mzuri. Tusije tukaanza kuharibu. Tusije tukaanza kuharibu. Let us not forget where we are coming from and the structures that we are building. Na viongozi waheshimiane. Nilisema hilo wakati nilikuja hapa na nitasema hilo wakati naendelea, nitasema mpaka mwisho. Respect is very important. Every leader has a dignity and let us not Disparage our leaders the way sometimes we do. It's not good, it's a sin. Kwa Mkristo yeyote hiyo ni dhambi. Tusianze kutumia social media, tunatumia sijui ni vyombo gani, kwanza kuharibiana majina, kuharibu majina ya wengine.